La mwisho, zungumza na mashabiki na wapenda soka.
Mimi tuna nawashauri tuitumie mashindano ya AFCON kama sehemu ya kujifunza kwenye nyanja tofauti tofauti. Wajifunze kwa maana ya mashabiki wanafanya nini kwenye timu, nini kinafanyika, watu wanashangilia aina gani, na wale mashabiki wa Tanzania nimekutana nao wengi wako kule Morocco, hata na wao pia wanaweza wakajifunza hao mashabiki kwamba walichokiona kule, na ikitokea mtu katoka Morocco kama mimi na kuelezea nilichokiona Morocco, basi kichukulie kama kujifunza. Kwanza unajua Tanzania sasa anajidai sasa, nimeenda Morocco, sasa niseme nilikuwa nimeenda wapi? Nzega au nilikuwa nimeenda nini Igunga? Nilikuwa nimeenda Morocco. Unapokuambia ni kitu nimejifunza, na maanisha na unaweza kujifunza kupitia mimi, kwa sababu haukupata nafasi ya kwenda. Tujifunze ili tuje tuifanye AFCON yetu hapa iwe bora zaidi, lakini tujifunze kwenye swala la utaifa na kuamini tunahitaji kuisapoti timu yetu, kwa sababu tuli underestimate sana, imetufanyia vitu vikubwa, na tunaona kama tukiendelea kuiunga mkono kuna siku itatufanyia jambo kubwa zaidi. Na advantage kubwa ni kwamba asilimia kubwa ya wachezaji waliopo kwenye kikosi cha leo wana nafasi ya kuwepo kwenye kikosi cha mwakani. Maana yake kama tutapata na wengine wa kuongeza, basi ninaamini kabisa tutakuwa na timu bora kabisa, tutafanya vizuri. Tuseme ndoto yetu sasa, baada ya kuwa tumeenda 16 bora, basi tuna nafasi ya kwenda robo fainali, ikiwezekana nusu fainali, ili tuweze kuandika rekodi taratibu. Na niwapongeze kizazi cha plastiki, mmepata bahati pia kuiona timu ikiwa hapa.
Shukrani.